Kufuatia maandamano ambayo yalifanyika jijini Nairobi miezi kadhaa iliyopita, maandamano ya watu wa jamii ya Shona ambao wamekuwa nchini Kenya kwa muda sasa wakitaka kutambuliwa kama Wakenya na kupewa stakabadhi kama vile vitambulisho na fursa sawa na Wakenya. Watu wa jamii ya Shona sasa wana kila sababu ya kutabasamu baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuwapa rasmi stakabadhi hizo na kuifanya jamii ya Shona sasa kuwa mojawapo ya jamii za hapa nchini Kenya.
20 citizens now representing those communities to be conferred citizenship by Your Excellency, the President. And we proceed immediately as follows, sir.
Washona wenye asili yao nchini Zimbabwe wamekuwa nchini Kenya kwa takriban miaka 50 sasa, wengi wakiingia nchini Kenya kama wamishonari. Hawakuficha furaha yao mara baada ya kupokea tamko hilo la rais.
Pokea hapa Kenya kwa sababu ni muda mrefu sana tukiwa tumekaa kama wafungwa, lakini sasa leo sijui nasikia kulia ya furaha, ile machozi ya furaha ndio nasikia.
Nashukuru serikali ya Kenya, Mungu azidi kuwaongoza sababu leo tumezaliwa upya. Mungu awabarikie, asante.
Washona sasa wataendelea kuishi eneo la Kiambu waliko sasa tangu walipowasili nchini Kenya, huku wakiendelea na shughuli zao kama Wakenya, ikiwa ni jamii ya hivi punde kupokea uraia wa Kenya baada ya Wamakonda miaka 4 iliyopita. Kutoka Nairobi, Dennis Chisaka, EATV.